Guys, welcome back to the channel. This is your boy Peter from Ptash Motors Mombasa, and of course I'm back doing what I do best. I have slightly used cars, more than around 20 units, well maintained, checked and approved units. So I'm about to take you on a quick tour naonyesha hizi gari, then I mention the prices. And if you're interested, you always know what to do. My numbers is always there on my bio. You can call me or chat me through my WhatsApp platform. Today I have very good units. Look at this Honda Vezel, KDT registration, 2018 model, well maintained. And imagine I'm selling this unit at 2.150. Outside there is being sold around at around 2.8. You're going to save some money if you buy this at 2.150. And remember, the price is negotiable upon arrival. Not only that, in the building as well, we also have this unisex unit. I mean that this car can fit both gender, ladies and gentlemen. KDL, believing is a 2016 model, 1500 cc. The color is maroon. Very, very beautiful unit. Scratchless, dentless, original paint. Giving you this unit at only 1.250. Is it 1.250? 1280, but of course upon arrival, ukikuja hata na hiyo 1250 nitakupatia hii gari. 1280 negotiable, 1250 best price for this unit. Then we have this unit ambao mmekuwa mkitafuta kwa market sana, very rare to find. Inaitwa Toyota Rumion, comes with 1500 cc, yeah? Yeah, 1500 cc, same color with the Toyota Ractis. Then it is very good because this car is very powerful. Boot space pia ni kama ile ya Probox. So kama uko na duka mahali inaweza beba mzigo vizuri. Selling it at only 980,000, 980, but of course upon arrival there's nothing to worry because the price is slightly negotiable. How much was the price for the Vanguard, Billy? 1880. So we are going to go to the Toyota Vanguard later. Then in the building we also have four Toyota Fielders. We have this KDC registration, black color, believing is a 2015 model, well maintained. Then we have KDG, the old shape version or the previous shape, silver color, scratchless, dentless, original paint. The reason I'm not mentioning the prices is because they are going at the same price, yeah. Then we have KDG registration, white color. So kama hutaki silver, unachukua white. Kama hutaki white, unachukua black. Ili tulikuwa na ingine ama ni hizo tatu? Yeah, they were three. Imagine I'm selling those Toyota Fielders at only 1480, 1,480,000. But of course upon arrival ukifika the price is negotiable. So there's nothing to worry. Ikiwa utachagua hiyo black color, you're good to go. Ikiwa utachagua hiyo silver, you're good to go. And as well for the white color. Then moving on, we have this beautiful petrol engine Mazda Demio KDR, believing is a 2017-2018 model. Very, very beautiful unit, white color, scratchless, dentless, original paint. Giving you this unit at only 1180, 1,180,000. Then if you're intending to go for Uber business, you have this beautiful Toyota Vitz KDJ, believing is a 2016 model, looking amazing, scratchless, dentless, original paint. Interior inakuja vipi? A very, very beautiful interior because it's dark. Of course ina feature kwa uchafu, si ndio? Yeah, hii gari nakupatia na offer price ya 980,000, 980 peke yake, but of course upon arrival the price is negotiable. 980, but ukifika tutafanya ile kitu kama kawa kama dawa. Then Toyota Axio, kipenzi cha wengi, Toyota Axio 1500 cc KCS 2013 model. Wa inaona kwambia ni moto. Giving you at only 1.1, lakini ukikuja hiyo bei tutafanya ile kitu. Tunakuchotea ka kitu tunaondoa, tunahakikisha umepata with the best deal ever. We have this beautiful Nissan Note e-Power going at 1M, but of course umepata mtu, the car is sold. But if you're interested na Nissan Note e-Power ingine unaweza ni julia, tunaweza jua kama tuko na ingine. Toyota Ractis in the building also available. Hii nitakupatia na same price na ile KDL. Hii ni KDE 2014 model 1500 cc. The color is black, comes with some body kits. We have fog lights. Gari ni nzuri, going at the same price 1280, but of course upon arrival the price is negotiable. Guys, if you can't afford a Toyota Premio and you are craving for that car, niko na Nissan Sylphy, the brother sister to the Toyota, or rather call it the rivals for the Toyota Premio and the Toyota Allion. KDK, believing is 1800 cc, the color is silver, giving you at only 1280. So ukikuwa na budget ya 1.2 1.250 hapo hatuwezi kosana, nitakupatia hii Nissan Sylphy, a very very beautiful unit. Tukisonga mbele tuko na Toyota Noah, namba ni mpya KDX, this is new number. Hii gari nitakupatia na offer price ya ngapi? Only 1 2.650, 2.650 unapata this beautiful 2018 model Toyota Noah, silver color, 8 seater, moto kama pasi, ready to go on the roads. So if you're interested, you do that thing, tunamaliza. Haya, ikiwa uko pale nje unatafuta gari ambayo ni Toyota Harrier new shape na budget yako kidogo iko tight, tuko na hii Toyota Harrier, very very beautiful unit. Number plate ni KDP, eh? Eh, hii ni almost mpya. So nilikuwa na confuse ni hii na ile. Hii Ile ndio ya mkulima mdogo, hii ni ya mtu ambaye ako na pesa vizuri. Hii nataka 2.950, but if budget yako kidogo iko chini, niko na hii KDA. Hii nitakupatia na 2.4. Imagine 2.4 unapata Toyota Harrier new shape. Yeah, rangi nao ni ya dhao. I think this is black. Yeah. This is black, comes with leather seats, eyesight, gari nzuri sana. Nitakupatia na offer price ya 2.4. Na ukifika hiyo bei bado tunaweza bonga kidogo. Then tuko na KDG hapa. Of course I know ladies mnapenda color white. Nitakupatia na 2.88. 2.88, and the best part of this unit, it comes with a panoramic sunroof. Eh? Nyi watu wa matua mnaenda pale mkiwa pale juu mnakula upepo, mnasalimia watu at only 2.88. Then we have this Mazda CX-5 KDG old shape version. This is petrol engine. Ina nitakupatia na 2,150,000. That is if you're buying it on cash. I'll give you this beautiful unit. Leo ni stock update, umeona niko mbio mbio, leo ni stock update. Then tuko na Toyota Harrier nyingine hapa KDE. Hii bili tuwape na ngapi? 2.650, eh? Eh, manze 2.650 si mtu atakuwa ameangukia sana. Alafu ni white, alafu ni nzuri, ni safi. We KDE 2015 model, white color. Nimesema nakupatia na 2.650 peke yake, 2.650 peke yake. Na ikiwa Harrier is not your thing, ikiwa Harrier is not your thing, tuko na Subaru X-Break KDV. Kumbuka mpya saizi zimepanda bei mazee, ziko 3.94 million. Hapa nakupatia na 3.2 peke yake, 3 million 200,000 unapata Subaru X-Break KDV moto kama pasi 2018, and the best part of this unit, it is symmetrical all wheel drive AWD. Hey, ulisikia wapi kama sio Ptash Motors Mombasa? Hebu njoo Bili, tunapeleka mbio mbio because of time. Then tuko na Subaru Impreza here. This is KDL, looking amazing, new shape. I target from the front, Billy, maybe they can see. Then interior iko hivyo, looking amazing. You have fabric seats. Nitakupatia na 1.58, 1 million 580,000. But of course upon arrival ukifika, na hapa mbele ni moto, iko na DRLs, headlamp washers, beautiful fog lights. Unasema iko na eyesight, eh? Yeah, hiyo ni moto kama pasi. That is a very special feature. 1.58 is the price, na bado ukifika tutafanya ile kitu kama kawa kama dawa. Alafu tuko na ingine pale nyuma, cheaper one. Then this is a Mazda CX-5 petrol engine, slightly used. Hii inakusaidia kusave some amount. KDR believing is a 2017 model. Ukiangalia inakuja na body kits ama face moto sana, headlamp washer, xenon lights, DRLs, fog lights down there. Eh, hii gari ni moto mazee. Cheki hii kiatu. Onyeshe kiatu. Onyeshe hii kiatu. Moto kama pasi, alafu rangi ni ya dhao. Eh, najua mnashangaa bei nitataja gani hapa. Onyeshe kwanza bili alafu tutaje bei. KDR tuwapatie na 2.650. 2,650,000. What? 2 million 650,000 peke yake. Sawa sawa. Bili mbona ufanye maneno. Then tuko na Subaru Impreza. This is a KDJ. KDJ. We, hii nikiwapatia na 1.5 manzesi watakuwa wameangukia sana. Hii nawapatia na 1.5. Kwani iko nini? Waonyeshe kutoka kwa nyuma. 1.5 for that KDJ Subaru Impreza. Kwani iko nini? And the price is negotiable. Na usidanganywe, Nairobi wanakuuzia na 1.8. Mimi nataka 1.5. Then tuko na ka Toyota Speed hapa. Kasafi. Kana kwanga 1500 cc. Aka ukinipatia 1150 peke yake. 1150. Na hiyo 1150 sijamaanisha ni fixed. 1150, but it is negotiable upon arrival. Then what do we have here? We already done and dusted. Twende kule ndani, si ndio? Hatujataja hii? Tumetaja hii boss wangu nawe. KDE tushataja 2650 offer. Ndio nikasema kama mamazi wa Harrier akipata hii, anti wa Harrier, mazee atawakunywa hapo Nairobi. Eh? Hizi hazikuangi Eldoret ama sijui wapi, ziko Nairobi zinakunywa. Wewe wacha tusiongee sana. Tutachoma. Haya, Mazda CX-3. If you can't go for Mazda Demio, juu ni kidogo sana kwako, and you can't go to a Mazda CX-5 because budget iko juu kwako. We have these two units, petrol engine, diesel engine. Bili, number plate ya hii unaiona hapo? KD KDT, yeah, almost new. Nataka niwapatie na 2.250 and the price is negotiable. Petrol engine. Na hiyo 50 naweza ondoa juu ya heshima ya Bili. Niwapatie na 2.2. Na ikiwa unataka petrol engine, hii hapa number plate Bili KDH, naweza wapatia na 1.650. Tutoe 50 tena? Tusitoe 50, tutoe 50 hapa, si ndio? Juu hii ni petrol engine. Hii nawapatia na 16 50. Then hapa nyuma tuko na Subaru XV KDP. By the way, Peter nimeulizwa. Peter, una XV au una XV? Ndio hii hapa. Bili tukasema tuwapatie na 17 1780. 1,780,000. Bili anacheka nasikia kama ni offer. Yaani Bili wewe, mimi nikipatia watu offer huu unawachekelea. Unataka niwapatie offer?
Mimi lazima niwapatie offer. So 1780. Then Toyota Sienta hapa KDG, moto kama pasi, 1500 cc, 7 seater, very good in tours, maybe ile ya kutoa watu JKIA, unawapeleka nyumbani kwao. Yani transport, hii gari inaingiza pesa vizuri. And having said that guys, price yake ni 1380. Nataka tumalize huu mchezo. Ikiwa kuna gari yoyote umeweza kutizama kwenye hii video na ikakupendeza, kazi yako ni rahisi. Unachukua namba yangu hapo. Nimesema 0722 229233. Nimerudia tena. Na hizi bei nimesema ni negotiable, especially ukikuja unione mimi. Unajua kuna watu wamekuwa janja siku hizi, wakiona nimepost gari wanaanza kutafuta gari yenyewe iko wapi. Ukienda pale bei ni totally different, lakini ukikuja na mimi, mimi naitwa jamaa wa maofa, the price is low. Najua mnashangaa kwa nini, lakini kuna vile. Sawa sawa. See you in the next one. I'm waiting for your calls, guys.